Crisscrossing various city slums is cleaned.
The river is known to contain waste that is dangerous to the lives of people living around it.
The Embakasi Barracks Commandant Hussein Badi and Kayole Central MCA Jeremiah Karani visited some sections of the river to assess the pollution in the river.
Bas, kaunti iko tayari kuokota hii chafu ipeleke. Asante sana, hii ingine tutaangalia.
Upande wa Kwale, upande ile, upande ya jeshi wamesukuma mchanga upande hii, tukaona sasa itakuja ihatarishe maisha ya wananchi ambayo wako hapa, sababu mto ikifunikwa na alafu hiyo maji inyeshe kukuje mvua kubwa sana itaingia kwa wananchi. Sasa na ndio tumeweza kuongea na watu wa jeshi, komanda wa jeshi, na tukakuja naye hapa, tukakuja na ACC wa kwetu na chifu wa kwetu na ward admin, tukakuja hapa ndio tuongee na jeshi at least ndio suluhishe hiyo mzozo ambaye ilikuwa hapo kiasi. Na sasa tumeongea na kamanda na amekuja na amehakikishia sisi hiyo mchanga ilikuwa inamwagwa pale itarudishwa upande wa jeshi kiasi.
Now, more than 600 families living in Majengo, Pumwani area in Nairobi are set to benefit from a food donation and other household items from the